Kabisa.
Okay. Pasco, tumepata ugeni
Ndio, na uona humu ndani ugeni uko vizuri.
na tunasema hili ni jopo sasa.
Hili ni jopo.
Jopo yani kama vile leo siku na ugeni ule wa rais wa Ujerumani amekuja na jopo, yani ujumbe yani wa watu mbalimbali.
Ehe. Okay. Sawa.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya ya Chato Mhandisi Deusdedith Katwale amekuja yeye na jopo na mabodigadi, wapiga picha, maafisa habari, sio majirani.
Katwale na jopo lake. Na mabodyguard, wapiga picha na nini. Hivi waheshimiwa pia wana wale wanaitwa chawa?
Ni kweli mheshimiwa,
Mimi sina chawa.
Hauna chawa, okay.
Sina.
hata nikisema kwamba uniajiri niwe chawa wako
Hapana, mimi sihitaji chawa.
Lakini mheshimiwa, tuliona kuna watu waliibuka wakasema sisi ni chawa wa Mama Samia. Kama mkuu ana chawa, nyinyi wasaidizi wake mnakosa chawa, basi hata kunguni.
kama imeshindikana hiyo.
Kama chawa ni adimu. Ila wabunge wana chawa. Ukiwa mbunge
Baadhi yao nya
Au siwezi kuwasemea.
huwezi kuwasemea, sawa,
kabisa.
Kwa hiyo sijafika.
like
Okay.
sawa.
Mheshimiwa, karibu sana kutoka Chato huko, mnatunyima nini?
Asante sana na washukuru kwa asubuhi hii. Chato sisi tumewazidi Sato.
Okay.
Sato.
Sato.
Sato kwa wingi, Sangara hajataja.
Sio Sato tu kwa wingi, Sato watamu.
Sato watamu.
Okay.
Chato, pale kuna ziwa Chato, mheshimiwa.
40% ya wilaya ya Chato iko covered na Lake Victoria.
Okay.
Ziwa Victoria.
Ah, okay.
Kwa pale sisi maarufu kwa ajili ya uvuvi wa samaki, especially Sato. Sato kwetu ni watamu kuliko Sato wengine wote. Nimejaribu kula Sato hapa Mwanza.
Usiseme hivyo mheshimiwa.
Bado.
Utakuwa alienda kula ambao amekaa kwenye friji muda
Yani kwa kweli
Wa muda mrefu.
mrefu. Alafu najiuliza ina maana bila shaka Chato una mwaka mmoja sasa hivi, unaelekea mwaka mmoja, si ndivyo?
Alafu ulienda mahoteli makubwa yale.
Naelekea mwaka mmoja.
Umepataje experience ya kusema Chato Sato wa Chato ni watamu kuliko wa Mwanza?
Mimi nimezaliwa Chato.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa Chato, kulia Chato, nimesomea Chato na nafanya kazi Chato.
Mfanye kazi Chato. Kwa hiyo unapafahamu vizuri yani.
Kwa hiyo nikisema Sato wa Chato ni mtamu, naelewa maana, namaanisha.
Unamaanisha, unamaanisha.
Okay, sawa.
Ujio wako ni kwa dhima gani hasa kwa mkoa wa Mwanza huu?
Mimi niko hapa kwa ajili ya kujulisha umma wa Tanzania kwamba Chato tuna jambo letu. Chato tumeandaa tamasha kubwa, tamasha la utalii linaloitwa Chato Utalii Festival 2023.
Wow.
Ni tamasha ambalo ni sehemu ya mkakati mkubwa wa kuinua sekta ya utalii katika wilaya yetu na mkoa wetu wa Geita. Ili kuendeleza adhima ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ametupa malengo kwamba ifikapo 2025 Tanzania tuwe na uwezo wa kuingiza watalii wasiopungua milioni 5. Na hiyo iko ndani ya ilani ya CCM ya uchaguzi, na sisi kama watekelezaji wa ilani tuna majukumu sasa ya kuangalia kwamba adhima hiyo inafikiwaje. Kwa hiyo tumetengeneza mkakati wa kuona kwamba Chato iwe ni sehemu muhimu sana ya kuchangia hiyo asilimia, hiyo idadi ya watu milioni 5.
Na ni kwa asilimia ngapi sasa mtachangia utalii?
Kwa sasa kwa sisi kwa namna ambavyo tumejipanga, sasa hivi tunaingiza watalii kwa mfano Rubondo kwa mwaka ni watu 3,000.
Ndio.
Kwa mwaka 2023 hii ni 3,000. Ni idadi ndogo sana ukilinganisha na rasilimali yenyewe. Ni potential kubwa ambayo tuko nayo, lakini bado haijawa na uwezo wa kuingiza watalii wengi. Ni matarajio yetu kwamba ifikapo walau mwaka 2027 tuwe na uwezo wa kuingiza takriban watu 50,000 mpaka 100,000.
Au tunazungumzia watalii wa ndani ama kutoka nje ya nchi pia?
Okay.
Au ni kutoka nje. Tukizungumza hawa maana yake ni wale wa nje. Wale wa ndani wale amsha amsha wale hatuwazungumzii sana, lakini tunahitaji nani yao kubwa, lakini tunazungumza sana wale ambao wanatuletea dola.
Okay. Hongereni sana. Na tukizungumzia wilaya ya Chato na mkoa wa Geita kiujumla, labda kuna hifadhi gani?
Asante sana. Nizungumzie Chato kwamba ndani ya wilaya ya Chato tuna hifadhi ya kisiwa cha Rubondo, Lakini pia tuna hifadhi ya mbuga za Burigi Chato
Ndio. Ndio.
ambayo imeanzishwa mwaka 2019, ikapandishwa hadhi kutoka kwenye game reserve kwenda kwenye hifadhi ya taifa.
Mm.
Lakini Rubondo imekuwepo muda mrefu, na bahati mbaya sana Watanzania wengi hawajui kama Rubondo iko Chato na ni kivutio cha utalii.
Mm.
Kwa hiyo nitumie tu muda huu kuwaeleza Watanzania kwamba ndani ya wilaya ya Chato tuna vivutio vikubwa sana vya kiutalii, ikiwemo hicho kisiwa cha hifadhi ya Rubondo na ambacho ndani yake kuna sokwe, kuna mambo mengi, kuna ndege ambao wanakuja likizo, wanahama kutoka Asia na Europe, wanakuja likizo, wanakuja kutalii.
Wanakuja Chato.
Sasa jana nilikuwa nawaambia watu kwamba yani kama ndege mwenyewe anajua kutalii, yani kwa nini sisi binadamu yani ndege mwenyewe anatoka Europe anakuja kula bata Rubondo.
Mimi ni nani?
Sasa sisi hapa Mwanza, Mbeya, wapi tunashindwa kwenda Chato kwenda kula bata.
Tunashindwa kwenda Chato.
Mm.
Sasa ni kitu ambacho Mungu anatufundisha kitu sisi binadamu kwamba yani tunashindwa kumzidi ndege, kuona kwamba kuna wakati wa kubadilisha mazingira.
Yes. Okay.
Na sisi katika tamasha hili tumezingatia hiyo kwamba ndani ya tamasha la Chato Utalii Festival kuna vitu vitatu muhimu sana ambavyo mlaji ambaye atakuja kwenye tamasha atakutana navyo. Kitu cha kwanza atakutana na fursa. Kitu cha pili atakutana na furaha, atakutana na faragha. Na fursa kwa maana ya kwamba ndani ya tamasha tumeandaa makongamano ya uwekezaji. Tutakuwa na kongamano la uwekezaji kwenye sekta ya kilimo na uvuvi, lakini tutakuwa na kongamano kwenye sekta ya utalii yenyewe ambayo imebeba adhima ya tamasha. Lakini tutakuwa na kongamano kwenye sekta mtambuka kama uchukuzi, usafirishaji. Tunazungumzia masuala ya usafiri wa anga, tunazungumzia usafiri wa nchi kavu, lakini meli pia, usafiri wa majini, kwa sababu sisi pale Chato tuna bandari.
Ndio. Mm. Au majini.
Tuna bandari kubwa sana imeshajengwa. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 4 kukamilisha ujenzi wa bandari ya Nyamirembe.
Okay.
Imekamilika, inasubiri mizigo.
Mhm.
Sasa tutawaeleza wananchi kwamba wajiandae kutengeneza mzigo wa kutosha kuhakikisha kwamba meli itakapoanza safari zake iwe na mzigo wa kutosha. Wanaosafirisha kwenda Kenya, mizigo kutoka Kenya au kutoka Kenya, lakini pia wale ambao wanaweza kusafirisha mizigo kutoka Uganda, kutoka Rwanda na sehemu zingine kwenye East Africa Corridor. Hiyo bandari inaweza ika serve purpose.
Okay.
Lakini kuna wale ambao wanasafirisha mzigo mkubwa kutoka Dar es Salaam kwenye bandari ya Dar es Salaam au bandari zingine, ile ina connect kwa maana ya kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais anapambana tupate ile tu connect ile SGR hapa.
Mm, ndio.
Tukisha connect SGR maana yake back mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam ikishafika Mwanza inakuwa connected kuja Chato. Kwa wale ambao wanasafirisha mizigo kwenda nje ya nchi kama Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, wanaweza pia waka connect hapo. Lakini pia wale ambao wanapeleka mizigo Uganda, Bukoba, kwa mambo kama hayo. Kwa hiyo tunapozungumza zile sekta mtambuka zinazo support sekta ya utalii, tunazungumzia mambo kama hayo. Lakini tunazungumzia issue za real estate investment, masuala ya ujenzi wa nyumba bora za makazi na nini, lakini pia hoteli.
Mm.
Tuna bichi nzuri, tuna bichi ploti nyingi, unaona, na tunahitaji kwamba watu waje waone, wawekeze. Inaweza ikawashangaza watu kusikia haya maneno yazungumza, lakini niwaambie ukweli ni kwamba tuna potential watalii wanakuja halafu wanakosa sehemu ya kulala.
Mm.
Kwa hiyo inalazimika warudi tena Mwanza.
Huwa ipo hiyo. Mm. Mjini.
Na kule ni mjini, sema tuna hizo nani. Yaani usiseme
Sasa unakuta tena wengine huwa wanatumia majina tofauti, lakini ndio unakuta tuko mjini wote, lakini kama huwa wanatubagua fulani kutokana na maeneo.
Chato na Mwanza ni mjini tu kote.
Yaani mheshimiwa, Unapalilia kwako.
Sio napalilia.
Kawaida, yani hichi kitu unajua ambao hawajafika Chato. Nafikiri wakisikiaga Chato wanajua kama ni sehemu hivi, yani
Yani kama
Tofauti.
interior. Yani zamani ile tulikuwa tunasoma sekondari tunasema interior.
nasema interior.
Ile sio interior, ile ni mjini.
Last time unakumbuka kipindi kile tunaenda Bukombe.
Ndio.
Ulikuwa unaniambia uje kufika Chato. Tulipofika pale Bwanga, ile njia inaenda hivi ndio inaenda Chato.
Inaenda Chato.
Nafikiri mheshimiwa hapa atatupatia access tu nzuri na sisi kufika kule Chato. Itwa kompe nao Sangara alosema muda ule.
Sangara tamu, watamu.
Sato.
Sawa.
Sato watamu. Sio Sangara.
Sato.
Mheshimiwa, umeielezea vizuri sana Chato, na last time kulikuwa na mchakato wa Chato kuwa mkoa, lakini kukawepo na story kwamba sijui wilaya mkoa wa Kagera pamoja na ile mikoa mingine ya jirani kama vile imegoma kutoa maeneo kuruhusu Chato sasa angalau iwe na wenyewe na vinyamanyama angalau kukidhi kuwa mkoa. Huu mchakato unaendelea ama au umefikia wapi?
Hilo jambo liko kwenye mamlaka za juu ambazo mimi yani siwezi kufungua hata gidamu ile.
Huwezi kuzisemea. Aha.
Kwa hiyo siwezi kulizungumzia.
Lakini bila shaka ulitoa labda maoni yako, ushauri wako, na ukaona labda kwenye mapendekezo hayo kuna chachu ya Chato kuwa mkoa mpya.
Lakini uko pale. Mko pale. Lazima wakushirikishe pia.
Yaani ukaona kabisa kwamba kuna taswira, yes, kama Chato ikiwa mkoa mpya basi mambo yatajipa. Bila shaka ulitoa mapendekezo, mheshimiwa.
Unajua jambo hili lilishatolewa maelezo na ufafanuzi, na wenye mamlaka wakasema tuache mchakato ujitetee.
Ufafanuzi.
Kwa hiyo nafikiri ni vizuri sisi kama wananchi kuona kwamba tusubiri viongozi
Viongozi wa juu.
Lakini mkuu, wewe ndo mtendaji na unafahamu ukubwa wa kazi unaoifanya. Inawezekana pressure ya kazi yako ndio inaweza ikang'amua kusema bwana I say haya hili wilaya ni likubwa mno bana. Unaona unaimudu hiyo Chato?
Walionipa kazi walijua kama naimudu. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu na najitahidi kufanya sehemu yangu na kwa kweli tunasonga mbele na naona kwamba Mungu anatusaidia kwa kweli, tunaendelea vizuri. Yeah.
Na hongera sana kwa sababu sasa hivi tunaona unazindua vitu tofauti tofauti. Nakumbuka ile kampeni ya kijani. Ile ilikuwa na lengo, mapinduzi ya kijani.
Mapinduzi ya kilimo.
Ilikuwa na lengo gani?
Tulizindua mapinduzi ya kilimo na uchumi Chato.
Ndio.
Mwezi Julai, ilikuwa tarehe 11, na nimshukuru sana aliyekuwa naibu waziri wakati huo Anthony Mavunde ambaye alikuja kutuzindulia mpango wetu ambao leo ni waziri wa madini.
Wa madini.
Lengo lake ilikuwa ni kuanza safari mpya ya kiuchumi, hasa kwamba kupitia sekta ya kilimo, kwa sababu Chato sisi tuna ziwa kama nilivyosema, almost asilimia 40 ya wilaya ya Chato iko ndani ya inazungukwa na ziwa Victoria.
Asilimia 40.
Lakini tuna ardhi nzuri sana.
Ndio.
Ardhi nzuri sana ambayo wataalamu wangu wananiambia tuna hekta 200, hekta kama 260,000, laki mbili kama na sitini na nane zinafaa kwa ajili ya kilimo.
Na 60, okay.
Hekta 268,000. Sasa zile maanake ni kwamba tunahitaji kuzitumia vizuri. Na tunataka tutoke kwenye kilimo cha kawaida tuende kwenye kilimo cha umwagiliaji. Na hata kwenye tamasha hili emphasis kubwa au msisitizo mkubwa tunaweka kwenye hilo eneo, kwa maana kwamba tunataka kulima kilimo ambacho ukija hiyo ni sehemu ya utalii. Yaani ukija kuangalia mashamba yetu.
Safi sana. Yaani mashamba hayo ya mfano.
Ya mfano.
Okay.
Ndo maana yake. Kwa hiyo
Na kilimo mbali na pamba kuna zao gani jingine kwa Chato?
mbali na pamba tuna mpunga, tuna alizeti, tuna mhogo. Kwa maana mhogo nao ni zao la biashara sasa hivi. Kuna wataalamu wetu sasa hivi wanatuletea mbegu ambazo tunataka tuweke msisitizo mkubwa. Najua kwamba mhogo sasa hivi una soko kubwa sana katika soko la nje. Lakini pia kuna hiyo alizeti, kuna mazao ya kudumu ambayo tunataka tuyaweke pia na msisitizo, Kama parachichi pamoja na mchikichi.
Okay.
Yeah.
Hongereni sana.
Asante sana.
Umezungumzia kuhusiana na masuala mazima ya kilimo. Hapo hapo tena kilimo cha umwagiliaji, jambo zuri sana. Sasa hivi vijana tunaona serikali inatupa nguvu katika hatua hii ya BBT.
Yes.
Yes. Lakini hapo mheshimiwa, tutazame masuala mazima kwa sababu kilimo pacha wake ni masuala ya usafirishaji. Umesema pale kuna bandari.
Yes.
Vipi upande wa uwanja wa ndege wa Chato, mambo yakoje hapo?
Uwanja wa ndege tunashukuru Mungu na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa nchi hii, hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wameimarisha miundombinu ya usafirishaji hasa kwenye uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege kwa sasa hivi unafanya kazi vizuri na sasa hivi tunapata huduma za usafiri wa anga kwa maana ya ndege walau mara mbili kwa wiki.
Mara mbili
Mara mbili.
Mara mbili kwa wiki.
kwa wiki. Okay.
Tuna Alhamisi pamoja na Jumamosi.
Okay.
Air Tanzania wanatupa huduma hiyo hapo. Lakini mpaka juzi, yani tunajaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaongezewa huduma hiyo kwa sababu mahitaji ni makubwa kuliko huduma tunayoipata.
Kweli?
Kwa sababu
Hata ya Tanzania sasa wanaangalia namna watakavyoweza kuongeza ruti ya kutoka walau tuongezee walau mara tatu kwa wiki. By November kama watatekeleza walivyokuwa na tuahidi sisi, basi itakuwa ni inshallah. Tushukuru Mungu, lakini wasafiri ni wengi sana.
Okay.
Yeah. Kwa sababu abiria wengi ambao wanatoka labda wanatokea pale Geita kuja Mwanza huku ni mbali.
Mbali.
Ni bora aende wapi? Chato pale. Mimi nafikiri kuna haja kweli ya kuongeza siku.
Ya, kuna Geita, kuna Muleba, kuna Katoro, Biharamulo, Ngara.
Katoro pale pia.
Unaona kwa mfano sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa sana huko katika ukanda huu.
Yeah.
Na wengi wanahitaji usafiri huo.
Ni kweli.
Tuna Kabanga Nickel. Umeona hiyo kitu? Pale sisi Geita hapo unaweza ukaona hiyo nguvu hiyo influx. Lakini Chato, Muleba na maeneo kama hayo. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli huduma hii iweze kuongezewa nguvu sana.
Okay.
Na hayo ndio mambo ambayo tunaenda kuyajadili kwa kina sana ndani ya tamasha.
Safi sana.
Kwenye tutakuwa na the blueprint. Tutaonyesha picha halisi ya kila ambacho tunakihitaji. Na wawekezaji sasa angalie kwamba yeye anaweza akajichomeka wapi, anaweza akawekeza wapi.
Mnakihitaji.
Kwa hiyo katika mambo kama hayo.
Mmejipanga, hongereni.
Wamejipanga sana.
Asante.
Na itachukua muda gani?
Tutaanza tarehe 26 Novemba hadi tarehe 3 Disemba.
Okay.
Ina maana ni Jumatatu ya wiki ijayo.
Ni Jumapili kwa Jumapili. No. Ni Novemba 26.
Novemba 26.
Novemba 26.
Bado. Ndio kwanza kesho ni
Tarehe 1 kesho.
Yaani inaanza lini?
Novemba mosi.
Nataka nifahamu inaanza lini na inaisha lini?
Tarehe 26 Novemba. Mwana mwezi wa 11.
Aha, sawa. Kwa bado kuna maandalizi ya wiki kadhaa.
Mwezi wa 11 hadi tarehe 3 mwezi wa 12.
Hii sindamu.
Likizo time.
Yes.
Yeah.
Watoto watakuwa wametoka shule.
Yaani Pascal inabidi tuhamie tu huko Chato.
Tamia, lakini kuna mheshimiwa hapa tu Mwanza kuna matukio makubwa yakitokea huwa kuna changamoto ya nyumba za wageni, hoteli zinajaa, yani kila sehemu.
Kabisa.
Last time tumeenda Bukombe, tumeteseka sana kupata sehemu ya kulala.
Ile siku ya walimu.
Yeah.
Okay.
Kwa Chato mna uwezo wa kuafford hii kitu kweli? Kama kuna mwingiliano wa watu wengi sana.
Chato ni sahihi na sisi hilo tumeliona na tunafanya maandalizi. Kuna watu ambao tuna engage kwa ajili ya tunataka tuwape, unajua we nani umezoea kulala kwenye majumba haya na magorofa nini nini.
Na huyu binti, huyu binti.
Napenda sana. Sijui kwanza umejuaje mheshimiwa?
Sasa this time also tunawaandalia sehemu exclusive za kulala. Na sehemu ambazo hamjazoea kulala.
Okay.
Zinakuwa unique.
Unique.
Wow.
Mtaona siku chache zikikaribia. Watu wako site wanaendelea na maandalizi. Lakini pia pamoja na hiyo bado tuna hoteli nyingi tu ambazo tuko nazo na tunashirikiana nao vizuri. Siwezi kuwataja hapa sasa hivi, lakini naamini kwamba swala la accommodation, swala la malazi tutaliweka vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuliona Mheshimiwa Rais hapa juzi kati alipokea uzinduzi wa ripoti ya tafiti ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria kwa mwaka 2023. Na akasema kwamba kuna juhudi na jitihada ambazo zinafanyika katika masuala mazima ya kuboresha huduma bora za afya na zimesaidia kupunguza masuala mazima ya vifo vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 530 kwa kila vizazi hai 100,000 kwa mwaka 2015-16, lakini na kupunguza hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000 kwa mwaka 2022. Natamani sana kufahamu kwamba maboresho haya ya masuala mazima ya afya katika wilaya ya Chato mambo yakoje hasa?
Maboresho ya afya katika wilaya yetu ya Chato kama ambavyo ripoti yenyewe inajieleza, na sisi ni sehemu ya haya mabadiliko ambayo yametokea, na hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais, na zaidi sana kwamba katika wilaya yetu ya Chato tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru na viongozi wetu, kwa maana Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana katika kuhakikisha kwamba sekta ya afya imekaa vizuri. Mathalan tunazungumzia tuna hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato ambayo imegharimu fedha nyingi mpaka sasa hivi almost bilioni kama 40 ziko hapo.
Ya Chato Na imeshaanza kufanya kazi.
Inafanya kazi vizuri sana na inatoa huduma za kibobezi, za kibingwa na kibobezi.
Yes. Kibobezi.
Wao wanasema kibingwa na kibobezi.
Kibobezi.
Kwa hiyo na umemisi jana tulikuwa na daktari bingwa.
Ndio.
Tulikuwa naye leo ameenda kwenye majukumu yake, wanatua wanafanya Nyang'hwale. Huduma hizi kwa kweli zimesaidia sana kuboresha maisha ya mama na mtoto na kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5, lakini pia kwa wamama wajawazito. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba serikali, maana ya Mheshimiwa Rais anaona hiyo, na kwa kweli hata fedha ambazo zimekuja kwenye vituo vya afya ni nyingi. Juzi tu tumepokea fedha nyingi sana kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya kwenye vituo vya afya.
Okay.
Fedha nyingi sana tumeleta wilaya ya Chato. Yeah.
Kwa sasa hivi hatutaona kwamba kuna baadhi ya wagonjwa watakuja katika hospitali ya kanda ya Bugara.
Wagonjwa watatoka Mwanza watakuja Chato.
Amen. Safi sana.
Yote yanawezekana.
Umesema 40% Ziwa Victoria lipo katika wilaya hiyo ya Chato, eh?
Ziwa Victoria Yes, yeah.
Au mkoa wa Geita sasa? Ni
Ni wilaya ya Chato.
Hiyo ni wilaya ya Chato tu.
wilaya ya Chato.
Wilaya ya Chato.
Wilaya ya Chato. Huku kwetu bado tunaendelea kujikongoja katika masuala mazima ya upatikanaji wa maji safi na salama. Vipi kwa upande wa Chato, mambo yakoje hasa?
Kuhusu swala la maji Chato liko vizuri. Tunapata huduma kwa sasa hivi maji safi mjini tuna asilimia kama 83, 83, lakini pia kwa huduma za maji vijijini tuna asilimia kama 68. Lakini tuna mradi wa miji 28 ambao umeshaanza kutekelezwa, unagharimu karibu bilioni 38. Na mradi ule ukikamilika, tuna matarajio yetu kwamba mradi ule utapunguza sana ile shortage, upungufu wa maji ndani ya mji wa Chato, lakini pia na viunga vyake kwa maana ya vijiji. Tunategemea kwamba katika mradi ule maeneo korofi ambayo yamekuwa hayana maji kwa muda mrefu yatakuwa na maji, hasa katika vijiji vya jirani. Kwa hiyo kwenye swala la maji kwa Chato tunashukuru Mungu kwamba linakaa vizuri. Lakini sambamba na unajua kama maji safi pia kuna changamoto ya maji taka.
Ni kweli.
Na pia tuna mradi ambao unatekelezwa kwa ajili ya kutoa huduma ya maji taka. Unatekelezwa mpaka sasa na unaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa maana ya mpaka ifikapo 2025 Chato tutakuwa, nafikiri swala la maji tutakuwa tumeagana nalo kabisa.
Okay.
Yeah.
Mkoa wa Geita mlipata baraka ya kuwa na tamasha lile la teknolojia madini. Kwa upande wa Chato vipi fursa mliziona hapo?
Fursa zipo na sisi kwanza namshukuru sana mkuu wa mkoa
Martin Shigela.
Martin Shigela kwa ubunifu, pamoja na kwamba limeshaanza muda mrefu, lakini this time Tamasha lilikuwa na matokeo ya moja kwa moja.
Wow.
Unajua unafanya kitu afu kinaleta matokeo yale ya moja kwa moja. Kama mnamkumbuka juzi tu kwamba Mheshimiwa Rais amegawa mitambo ya kuchorongea.
Yeah, yes.
Na sisi mkoa wa Geita tumefaidika.
Wow.
Tumefaidika, tumepata mgao huo, especially kupitia kwa vikundi vya kina mama. Tumepata mgao wa kuchorongea, lakini Wizara ya Madini wamekuja na ile kwamba wanakuja na teknolojia ya kujua madini yalipo na nini cha kutumia kuweza kuchimba. Na hiyo ndio changamoto wachimbaji wengi, kwa sababu unakuta kwamba madini yapo labda mita 200 kwenda chini, lakini uwezo wa kwenda chini anaendaje?
Yes.
Ndio kipengele.
Changamoto.
Hiyo ndio changamoto.
Yeah, changamoto.
Kwa hiyo sisi kama Chato na sisi ambao ni wadau kwenye sekta ya madini, na sisi tumefaidika pia kwa maana kwamba mitambo hii itakapokuja wachimbaji wetu watafaidika na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Kwa maana pia Chato kule kuna migodi ya kutosha tu pia.
Ndio, migodi ipo, migodi midogo midogo, lakini pia kuna mgodi wakati ambao unatarajiwa kuanza kuchimba muda sio mrefu. Yeah, bado wako kwenye compensation process.
Okay.
Yes.
Sawa. Tukizungumza masuala mazima ya sekta ya elimu vile vile, kwa sababu tunaona serikali imeweka nguvu za dhati kama tunavyoona katika maboresho ya afya, Mheshimiwa Deusdedith. Lakini katika swala la elimu vile vile miundombinu sasa hivi basi tunaona hata wale wanafunzi waliokuwa labda wanakaa chini ya mwembe sasa hivi aghalabu tunaona kwamba hayo mambo yamepungua kabisa.
Yeah.
Lakini kuna utoro wa hapa na pale, na kuna baadhi ya wazazi basi huwa kama vile wanawahamasisha hao wanafunzi wasifanye vizuri hasa katika mitihani yao, na ndio sasa ndio tunapatikana masuala haya mimba za utotoni, ndoa zile za utotoni.
Yamepungua.
Mtu huyu tunasema kwamba haishi kutokana na ndoto zake, lakini kuna mila na desturi ambazo bado zinamfanya huyu mtoto wa kike basi asiendelee na elimu. Kwa upande wa Chato mambo yakoje?
Ya, kwa upande wa Chato changamoto hazikosi kama ulivyosema, lakini sisi kama viongozi pamoja na jamii kwa ujumla tunajitahidi sana kutoa elimu tunapopata nafasi ya kukutana na wananchi, kuonyesha njia kwamba mtoto anatakiwa asome, na mambo hayo kwa kweli yamepungua sana, niseme tu kweli, yamepungua sana katika jamii yetu. Hizo mila na desturi ambazo ni mila potofu hivyo imepungua sana, na sisi kama viongozi tunajitahidi kuhakikisha kwamba sheria na taratibu zinafuatwa, kuhakikisha kwamba mtoto analindwa na anapatiwa haki yake ya kupata elimu. Kwa hiyo haya mambo yote tunayazingatia na kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa.
Okay.
Lakini pia kwenye upande wa miundombinu, Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi sana. Katika uongozi wake huu tunaenda katika miaka mitatu, tumepata takriban bilioni 69, bilioni 69 ambazo zimeletwa katika halmashauri yetu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya madarasa. Juzi tu hapa tumeongezewa fedha nyingi kwa ajili ya kujenga high school, madarasa na mabweni kwa ajili ya watoto wa kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinatutia moyo, na hii tu labda niwaambie Watanzania wengi ambao unakuta kuna watu wanapotosha, wanasema Chato imesimama, imetelekezwa. Hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho.
Unajua nakuja kwa sababu gani? Kuna kipindi nadhani ilikuwa ni 2021 22 hapo. Kuna picha zilikuwa zinasambaa zikionyesha hata ule uwanja wa ndege, nyasi zimejaa nyingi mle, uwanja umechoka, kuna wale ndege joni ndo wanatawala pale.
Umechoka.
Nafikiri zilikuwa ni picha za uwanja mwingine.
Eti tofauti.
Mimi ambaye niko pale. Yaani ningeweza.
Kwa 2021 nafikiri mheshimiwa uko bado hujateuliwa kwenda pale.
Yeye amesema kwamba ni mzaliwa wa Chato.
Mimi ni mzaliwa wa Chato.
Mzaliwa wa Chato, lakini amekaa sana Ubungo.
Anapafahamu vizuri. Mheshimiwa mhandisi.
Amekaa sana Ubungo huyu. Wakati uko Nemki pale, ulikuwa unafanyia huko mheshimiwa?
Sasa likizo na maisha yangu ni Chato.
Sawa.
Kwa hiyo ni upotoshaji tu ambao watu wanajaribu kutengeneza siasa zao ambazo hazina msingi mzuri. Lakini Chato inaendelea vizuri. Chato hakuna kilichosimama.
Kwenye miundombinu tuna fedha nyingi zimeletwa kama hiyo miundombinu ya kujenga madarasa, barabara na hata hiyo na uwanja wa Chato wa ndege, wao wenyewe wanatamani kuongeza uwanja ule zaidi. Wanatafuta eneo zaidi kuweza kucompensate ili waweze kupanua uwanja ule.
Yeah, okay. Mimi nakubaliana na wewe kwa kile ambacho kilionekana miezi kadhaa ya nyuma wakati ni makamu ni nani huyu Francia Tundu Lissu ndani ya Chadema sasa hivi?
Tundu. Tumwite tu mwanachama.
Ni nani? Ni mwanachama wakati anafanya zile ziara zake, moja maeneo ambayo magazeti mengi yaliandika habari zake kukosa watu ni pamoja na Chato.
Kwenye mikutano yake hadhara.
Ni pamoja na Chato, na mpaka mikutano anakosa watu, maana yake ni kwamba hawakuweza kuelewa moja ya sera zake ambazo alikuwa anazileta, ndio tafasiri yake kulingana na kile ambacho wananchi wanakiona na kile ambacho wanakipata. Kwa hiyo nakubaliana na wewe juu ya mabilioni ya fedha ambazo mama ameendelea kuzimwaga Chato.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Labda kwa kumalizia tu hapo, na tukitazama sasa tunasema ili tuiteje tamasha
Ni tamasha
La utalii Chato.
la utalii.
la utalii Chato. Kwa kweli Mzingi wa Heshima tunakupa maua yako na sisi tutafika kule ili kujionea fursa tofauti tofauti.
Asante.
Maanake hata sisi wenyewe ni wawekezaji wa ndani.
Karibuni sana. Okay.
Wawekezaji wa ndani, nimekuelewa.
Wa ndani.
Nimekuelewa kabisa.
Mheshimiwa, yes, wito wako ni upi hasa kwa yule ambaye anakusikiliza mwananchi, kwa sababu kanda ya ziwa ni yetu na lazima tujitokeze kwa wingi kuijenga pamoja.
Wawekezaji wa ndani, sawa. Yeah. Labda kabla ya wito niseme hivi kwamba lile tamasha lina package imekamilika.
Ndio.
Kama nilivyosema kuna vitu vitatu utavipata: ile fursa, faragha na furaha.
Package. Ndio.
Ndani yake kutakuwa na burudani.
Ndio.
Katika burudani tutakuwa na michezo mbalimbali ambayo inahusisha mbio za baskeli.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa na masumbwi.
Ndio.
Hapo mtukazi atakuwa ndani ya uwanja.
Manonga, Mandonga.
Mandonga.
Mbadilishe jina.
Lakini pia tutakuwa na mechi kali sana ya mashabiki wa Simba na Yanga.
Watakuwepo, okay.
Watakuwa akina Ally Kamwe na wenzake watakuwa wanaweka wanamshamsha.
Wanamshamsha.
Tutakuwa na marathon.
Ndio.
Tumeandaa marathon inaitwa Chato Utalii Marathon.
Ndio hizo.
Na tutakuwa ina kiingilio shilingi 35,000 kwa nani ya kawaida, lakini kutokana na kuna ile executive 120,000.
Na ina kiingilio hiyo marathon. Okay. Okay.
Na niseme tu kwamba ukitaka kujisajili kwenye marathon, lakini pia hata michezo mingine, namba unaweza ukapiga namba hii ambayo ni 0767 19 70 90, 0767 19 70 90. Ukipiga hii namba watakuelekeza kila kitu unachokihitaji kwenye tamasha. Tutakuwa na eneo la maonesho ya biashara. Tutakuwa na maonesho ya biashara. Katika maonesho ya biashara kuna wale wajasiriamali wadogo, lakini pia kuna wajasiriamali wakubwa. Na ndani ya maonesho pia tuna taasisi za umma ambazo zinazotoa huduma, pia nazo zinaalikwa kwa ajili ya kufanya maonesho.
Ndio.
Katika tamasha pia tutakuwa na yale makongamano niliyoyasema. Tutakuwa na makongamano ya uwekezaji kwenye kilimo, uvuvi, utalii na hizo sekta zingine, sekta mtambuka. Kwa hiyo tamasha litakuwa limesheheni hivyo. Na niseme tu kwamba niwakaribishe Watanzania kwenye tamasha hili, na bahati nzuri itakuwa ni wakati wa likizo, kipindi cha likizo ni wakati wa kuja kupumzika.
Ndio.
Watu tutoke kwenye saiko yetu tuliyoizoea. Ile saiko ambayo kila siku unaenda hapo na unaenda pale. Tutoke kidogo tuje tupate muda mwingine wa kubadilishana mawazo na watu wengine, tuone mazingira mapya wakati wa tamasha, na naamini kwamba itakuwa ni wakati mzuri sana.
Okay.
Yes.
Okay. Sasa tutafika pale mheshimiwa, na kwa sababu umesema kwamba kuna michezo ambayo itakuwa inafanyika hapo,
Karibu.
Burudani ya wasanii.
Yes, itakuwa ya kutosha kabisa.
itakuwepo.
Okay, bado wasanii hawaja confirm ambao tutakuwa nao.
Nataka kuwajua wasanii.
Kuna
Nataka kuwajua wasanii.
No, si playlist ya wasanii pia.
Kina Konde.
Kwa nani?
Konde.
Konde. Ah, Konde boy.
Mimi nimependekeza.
Ah, wewe kama wewe dada yake. Okay. Baba yenu si mmoja.
Muda ukifika
Mtasema.
Sawa, labda pia licha ya kutaja tu namba, labda watu wangependa kufahamu pia IG ya kupata hizo information kuelekea kwenye hili tamasha hili. Angalau watu wanatakiwa wapitie kwenye account ipi, hata Instagram page vitu kama hivyo.
Ya, Tuna Instagram ya Chato Utalii Festival _2023.
Okay.
Lakini pia tuna website yetu ya Chato, www.chatodc.go.tz.
Okay.
Okay, sawa.
Mheshimiwa, Simba Yanga, kwa sababu tunaelekea kwenye dabi Novemba 5.
Tarehe 5,
Ukitaka kujua hiyo njoo kwenye tamasha.
Mimi sikutabiria muda ule kabla tujasha mic hapa.
Wewe ni Yanga.
Wewe ni Yanga Simba, mimi ni Yanga.
Yeye ni Yanga. Tunakushukuru sana Mhandisi Deusdedith.
Asante sana, mimi nawashukuru sana, karibuni sana Chato.
Okay.
Sawa, wabeja sana.
Wabeja kulumba.
Waweja kulumba.
Na hene.
Asante sana.
Sawa, msikilizaji.